Sasa kama mimi ni mdogo, mtakuja kuyaona. Mimi naondoka.
Fu mwanamke kwani amerudi saa ngapi? Mpaka leo nimelala peke yangu. Viki! We Viki! Viki!
Be.
Njoo.
Ulikuwa mbona unapiga mswaki huko?
Sasa mpaka saizi hujafanya usafi. Wataka nipige mswaki bafuni wakati kuchafu? Mke wangu siku hizi umebadilika. Umebadilika sana sana sana, sio Viki yule ambaye namfahamu mimi. Hivi uliondoka saa ngapi na umerudi saa ngapi?
Mume wangu kuna jirani alikuja hapa kwake kulikuwa na matatizo. Sasa na mimi nilitoka tu mbio mbio nikaona kukuamsha sio vizuri, umechoka. Mimi nilitoka tu mara moja, si hapo sijakodi pikipiki wala bajaji, nimetembea tu na mguu.
Hiyo bado haitoshi. Umeondoka mara moja sawa. Umeondokaje? Kwa sababu mimi sijakuona unafungua mlango, sijakuona unafanya nini. Yaani nimeshtukia tu haupo. Nakuja asubuhi tena ndio kama umekuja, yaani hata sielewi umekuja vipi. Kwa hiyo ina maana jirani ana uwezo mkubwa sana wa kuja na kuchukua kuondoka bila mimi kufahamu. Alikuja saa ngapi?
Mume wangu mimi nilisikia tu sauti ndio maana nikaenda.
Kwa hiyo ukisikia sauti unatoka tu. Hivi wajuaje ni jambazi? Mke wangu jiangalie.
Basi naomba unisamehe.
Fue kila kitu, yaani kila jambo unafanya vitu vya ajabu, unafanya vitu vya ajabu sio? Alafu baadaye unategemea nisamehe. Kwa kuwa unaamini kwamba mimi nakupenda sana, kwa hiyo ukisema tu nisamehe basi imeisha. Kwa hiyo umeamua kutumia udhaifu wangu kwa sababu mimi nakupenda sana, ukaona kwamba haya bwana, mimi nishakusamehe bwana. Sirudie lakini sawa.
Twende.
Wewe tangulia, mimi nakuja. Anafanya vitu vya ajabu ajabu.
Baba, katika jina la Yesu, nakuomba uibariki nyumba hii iwe nyumba yenye amani na furaha tele, na kushukuru kwa kuniamsha salama.
Wewe. Huoni kama tumelala?
Mke wangu, kwa hiyo kama tumelala, umelala ndio siruhusiwi mimi kuomba.
Yaani tunaamshana makelele.
Kwa hiyo mke wangu, maombi yamekuwa makelele sasa hivi, si ndio?
Kwani kanisa ulioni? Nini maana ya kanisa?
Mke wangu, maombi yanafanyika sehemu yoyote, sio lazima kanisani.
Kuwa na heshima basi. Baba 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 nini?
Kwa hiyo mke wangu, umefikia hapo hata kumtusi Mungu? Hivi unafahamu unachokifanya lakini au unachokiongea unakijua?
Bana makelele, unampiga kila mtu makelele. Nimelala hapa nimechoka. Eh? Unanipigia makelele. Ustaarabu gani hata sio ustaarabu huo? Kwani humu kuna kanisa? Ili kanisa.
Mke wangu, unafika mbali lakini. Jua kabisa ni nini nilikuwa nafanya hapa. Najua shida ambazo tunazipata kwenye hii nyumba. Tumepitia mengi na bado tunasumbuliwa sana na vitu vibaya. Leo hii mimi kumwomba Mungu imekuwa makelele.
Kwa umejenga kanisa humu pia. Basi hata ungeenda nje, sio mundani.
Sawa, nimekuelewa. Nimekuelewa, endelea kulala mke wangu.
Kwa hiyo ndo mchungaji wako ndo alikwambia hapo mtu akalala kitandani basi hapo hapo unakaa tena miguuni, tena na miguuni kabisa, miguuni. Miguuni umekaa kabisa hapo miguuni yangu, miguu.
Nimekwambia asiwe mengi. Endelea kulala mke wangu, sitakusumbua tena.
Bwana Chana mimi.
Sawa?
Ee Mungu wangu, nimesimama hapa mbele yako, nimepiga hapa magoti mbele yako na kuomba unitakase. Ee Yesu, na kuomba unisaidie, uniombee huko popote ulipo, na kuomba. Ee Mwenyezi Mungu, na kuomba unisaidie kwa makosa yote niliyofanya mimi na familia yangu, na kuomba unisaidie. Unitakase dhambi zangu, Bwana Yesu. Ninakuomba Mwenyezi Mungu unisaidie kupitia mistari hii. Nitaweza kupita njia nyembamba kukumwamini Bwana Yesu. Ni njia iliyokuwa sahihi na njia iliyokuwa safi kwa kumwamini Bwana Yesu. Ninakuomba unitakase dhambi zangu zote. Nimetubu mbele yako. Ninakuomba sana, naomba unisaidie. Nitafanya kila jema lililokuwa mbele yangu. Nitafanya kila kuwasaidia maskini. Nitawasaidia wote maskini wasiojiweza. Ee Bwana Yesu, nakuomba unitakase. Ee Mungu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai, nakuomba unisaidie. Amen.
Mke wangu, yaani hakuna kitu ambacho namshukuru Mungu kama kutuondoa kwenye majanga na majaribu.
Hata mimi pia namshukuru Mungu. Yaani nilikuwa kwenye kiza, sasa hivi niko kwenye nuru na amani kabisa moyo wangu.
Yaani sijategemea kabisa tungefika hapa. Ilifikia wakati unajua hata nilishakata tamaa.
Hata mimi pia yaani namshukuru sana Mungu.
Yaani kama wewe mke wangu ulikuwa yaani mpaka ilikuwa nashindwa kuelewa kwamba nifanye nini juu yako, kwa sababu ilikuwa nikiomba inakuwa tabu, nikikwambia twende kanisani inakuwa mzito. Yaani mpaka nikafikia stage nikasema, jamani, huyu mwanamke kitu gani tena kinamsumbua? Kaingiliwa na nini? Yaani ulikuwa unapenda yani unapenda vitu vya ajabu ajabu tofauti na Mungu. Yaani Mungu ulikuwa nikitaja jina la Mungu wewe unakuwa kama vile sijui, yaani sijui kama kuna kiza gani umewekwa, lakini mpaka leo na wewe umerudi kwangu. Kwa kweli nashukuru sana Mungu. Nini? Nini mke wangu? Eh? Eti nini tena? Kwa dalili hizi na hakika kabisa mke wangu ni mjamzito. Mungu nakushukuru sana kwa kunifikisha hapa uliponifikisha, na nashukuru sana kwa kunibariki, kwa kunipatia nilichokuwa nakihitaji. Yaani nina imani kabisa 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 Mungu umenisikia kilio changu na umeniongoza njia iliyonyooka. Umenipitisha njia ambayo ilikuwa ni nyembamba lakini umeifanya iwe pana. Nakushukuru sana Mungu. Amen.